Alaikum siyam, nyie mliamini imelazimishwa kama kutiba ala alladhina min qablikum. Maana funga hii sio nyinyi tu, hata waliopita walipitia kwiko. Mungu anasema la'allakum tattaqun. Tunajua ikija laala, sisi tuna wanafunzi wa madrasa wanajua ikija laala kwenye lugha ya Kiarabu, walaala laala katika lugha litaraji, ni ya kufanyaje? Unatarajia. Laala liustadha hadhirun, huenda mwalimu akahudhuria, huenda unatarajia, maanake huna uhakika. Lakini wa fi kalami la, ikija laala katika maneno ya Allah, yani laala kwenye Qur'ani litahqiqi, inakuwa na maana ya hakika, yani sio ya kubahatisha, huenda sio huenda tena, ni hakika. Kwa hiyo Mungu anatuelekeza mkishaipata Ramadhani mkafunga kisawasawa kisawasawa, kwa hakika nyinyi mtakuwa ni watu wazuri wacha Mungu. Kwani nyinyi walimu si ndio mnayetusomesha? Ramadhani hii imefaradhishwa mwaka wa pili, yani baada ya mtume kutoka Maka, mtume wote wamehama, si ndio? Yalikuwa yuko Maka, akaja kahamia wapi? Madina. Alipohamia Madina mwaka wa kwanza umepita, hajafunga Ramadhani. Mwaka wa pili au jaba Allah subhanahu wa ta'ala ala almuslimina sauma Ramadhan, Mwenyezi Mungu mwaka wa pili ikiwa ni kwenye mwezi wa Shaabani ya mwaka huu akailazimisha kwa Waislamu mfunge nini? Tunafunga tu, yani tunafunga tu, yani tufunge tu. Liyadhuka saimu ljua wal atash, ili mfungaji aumie na njaa na kiu, aone kwamba kumbe duniani kuna watu wengine wana shida, akiguswa amsaidie haraka. Wa ama sail fala tanhar, ama anayekuomba, Mtume alikuwa anaambiwa ama sail fala, anayekuomba usimkemelee. Maana yake anawezekana amefikia kwenye, tuliwahi kusema mara kadhaa, tumesema kama kuna mtu alimsaidia mbwa, yani mtu anapita hivi amekunywa maji kwenye kisima, lakini akamwona mbwa yuko, yaani anapita anamwona mbwa yuko kwenye juu ya kisima, maana mbwa hawezi kufikia maji yako mbali. Mbwa analamba mchanga kwa kiu, kiu kikali, analamba mchanga. Bwana akasema huyu mbwa atakuwa amefikiriwa na kiu kwa kiwango kikubwa. Mbwa akashuka na kiatu chake ndani ya kisima, akachota maji ndani ya kisima na kiatu akamletea mbwa, akalamba mbwa maji. Mbwa yule kiu kikakatika. Yule bwana Mungu akamshukuru na Mungu akamtia peponi mbwa kwa sababu ya kiu, njaa. Unajua hata Mungu anasema alladhi at'amahum min ju'. Ndio Makureishi walikuwa wanajua. Makureishi nyinyi huwa mnasahau. Mbona mlipitia kipindi cha njaa mpaka yani mkawa hamueleweki. Yani hapo mkawa, yani unajua njaa ikipigwa njaa maana yake hata na mke wako hamwezi kuelewana. Njaa ikipigwa. Hata kuna msemo mmoja sio mzuri lakini sio ndio wanaosema. Sio Waswahili, maana hata Waswahili wakizungumza wanakoti kwenye Kiarabu. Wanasema hata mbwa mkali, mbwa analeta jeuri. Wanasema mbwa hii umuweze kwa lolote. Wanasema jawir kalbaka yatbaka. Jawir kalbaka yatbaka. Mshindishe na njaa mbwa wako atakufuata kwa unalotaka lolote. Njaa. Sasa kuna watu wengine Mungu anaweza kukuruzuku kama mtihani, basi ukajiona wewe ndio unanyanyasa watu. Kuna bwana mmoja alikuwa anaongea naye jana, yuko nchi nyingine. Nilikuwa naongea naye jana. Ndio tunaongea, yuko nchi nyingine. Sasa ananiambia huku, watu wamekaa kitabaka sana. Kama ni tajiri yuko fil hawa, huko angani. Kama ni maskini naye yuko asfala safi, yuko down, yani maskini kabisa. Na matajiri hawa hawataki kuwatambua, sio kwa na chochote. Sasa Uislamu hautaki hivyo. Ndio maana wewe naibu mudiri, ndio maana Mwenyezi Mungu alimwambia mtume wetu Muhammad, qul ana basharu mithlukum, ana basharu mithlukum. Mtume waambie jamii, waambie waumini, mimi ni mtu kama nyinyi. Unajua kwa sababu gani? Kwa maana sisi Waislamu na jamii nyingine yoyote inatakiwa tuishi kwa mazingira ya kupendana wote tukiwa pamoja. Usimdharau aliye chini wala usimdharau aliyeje. Ndio maana Mungu naye alimwambia mtume, fa amma yatima fala taqhar. Yatima, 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 usimnyanyase, usimdhalilishe, ameachwa na mzazi wake, usimuone, muweke.
Na hata sisi Waislamu sisi hata huku tunavyojenga vituo vya kulelea mayatima, vituo vya kulelea mama, unaelewa vizuri, hata vile vituo vya kulelea mayatima tunawapongeza sana wanaofanya hivyo, lakini bado hatujafikia kwenye kiwango bora. Huyo yatima kama Mtume alivyofikia akasema hivi, nyumba ambayo Mungu anaipenda, yaani Mungu anaiangalia, si nyumba hii bora katika nyumba zote, hii ndio hii nzuri, hii ni nyumba ambayo fihi pana katika nyumba hiyo yatimun mukram, yatima anayeheshimiwa, yatima anayepelekwa vizuri. Hiyo nyumba hiyo, kwenye nyumba zote Mungu anaiangalia, hii ndio nyumba bora. Sio kituo ambacho kinalelea mayatima, sio marakizi za kulea mayatima. Hawa inatakiwa tuwagawane. Yatima takiwa umlee nyumbani kwako na watoto wako, yaani ahisi kana kwamba na yeye ana baba. Hamjanielewa vizuri? Yaani kuwaweka pembeni, nasema napongeza, sio napinga, napongeza, lakini kama vile tumewatenga, bado wana hali tu ya uyatima, bado hawana baba yao, hawana mama yao. Tukiwaleta, Mtume si yatima?
Naam.
Aliyemlea nani? Baba yake mdogo Abu Talib. Lakini alikuwa anampenda kuliko hata watoto wake. Yaani mpaka Mtume anajihisi hapo ndio kwao kabisa, kana kwamba baba yake yuko hai. Imeleka vizuri. Kwa hiyo Uislamu na funga hii inatutengenezea mazingira mazuri ya kuwa karibu na jamii yetu. Mfanyie wema, ahsin ila almuslim, mfanyie wema Muislamu, wa ila ghairi almuslim, na hata asiyekuwa Muislamu. Nenda naye vizuri mpaka ajue, aha, kumbe Uislamu ni mzuri kwa kiwango hicho, asilimu. Kwani Mtume alikuwa afikia hatua, kuna bwana gani yule Mtume wameenda kuna nini, lakini yule bwana ameshikilia upanga, anamwambia Mtume, ya Muhammad, Muhammad, man yamnaka minni, ni nani mimi nakukata tu. Yaani Mtume ametulia, amepumzika, hana hili wala lile. Jamaa likaja linaitwa Dawathuru, likapenya mpaka likamgundua Mtume amekaa mahali, alafu yuko mwenyewe, hana mtu mwingine. Akachukua upanga, anambia Muhammad, yeye si mimi kumbe nimekuua hizi, umekuja kukuua kwa urahisi hivi, nani atakaye kuzuia na upanga wangu? Mtume akamwambia Allah, Mungu atafanyaje? Mungu ndo atanizuia. Mtume aliposema Mungu, kwa nini yule bwana asitetemeke upanga ukafanyaje? Ukadondoka. Ulipodondoka, Mtume ndo akauokota. Akamwambia mayamnauka minni ya Dathur. Dathur, upanga sinao mie. Ni nani sasa ambaye atakuzuia wewe na mimi kukudhuru? Nani anakuzuia? Mimi ndo nao. Shingo yako iko hapa na upanga, nani? Akamwambia la ahad. Mtume Muhammad, hapa mimi nimekufa. Hapa mimi akhera tayari. Mimi hapa duniani sipo hapa. Hapa si unamaliza. Mtume akamwambia basi intalik. Fa anta hur. Wewe nenda. Sikufanya lolote. Anamwambia Muhammad, umeniacha? Ambia nenda. Kwani ni shida? Nenda tu. Ni kafiri huyo, kafiri, lakini kwa wema ambaye amefanyiwa. Uislamu unataka kufanyia wema, mfanyie wema yeyote, hata Mungu wako. Wema huu akageuka akamwambia Muhammad, ye mimi kuanzia sasa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasul, mimi nimesilimu. Kumbe Uislamu na kiwango bora hiki. Sasa leo sisi tunawafanya watu watoke kwenye Uislamu, maana yanafanyika mpaka mtu anasema nashindwa kuiga, nashindwa. Mimi na mzee wangu hapa, mzee Mdachi, mzazi wangu wa kunilea hapa kwenye chuo. Siku moja tumemwita bwana mmoja, hajafunga ndoa kwa sababu mwanamke yule anaishi na wana watoto wengi. Mke ni Mkristo, yeye Muislamu. Tukamwita mwanamke na yeye hapo tukakaa. Kwambia wewe ni mzee, unatudhalilisha, kwani ufunge ndoa? Yule mwanamke alituambia, mwalimu, mimi nawaambia hivi, hata mimi nafikiria hata nikisilimu mimi nafanya nini? Kwa sababu huyu bwana mwenyewe huyu hapo tuende naye haswali, anapiga masanga, haendani na Uislamu, yani haendani, ukimpima hivi ni zero. Sasa mimi ananishawishi kwa nini angelikuwa amesimama, maana yake ningesilimu, alafu najua naenda kwenye dini salama. Sasa mimi naona bora nibaki kwenye utaratibu wangu kwa sababu hapa ni zero. Sasa kumbe Waislamu sasa takiwa tuwe mbele kwenye majambo tuoneshe. La mwisho ndugu zangu, la mwisho, tumeletewa mitume na mitume hawako, tuko sisi walimu. Kadri dunia inavyoenda, hata siku gani tulikuwa tunawaambia Mwalimu Ismaili hapa. Inafikia dunia huko tunasema mambo ya ushoga, hatutaacha kuyasema kwa sababu ni mabaya. Na hata tukinyamaza Kwenye jamii yetu ya chini, hata kuna siku moja nilikuwa namwambia bwana mmoja, inafikia sisi hapa sisi, inafikia watu wanakuwa ni wabaya wabaya kwa kiwango ambacho hata mahusiano ya mke na mume, mke huyu mke huyu mume, mke wako kabisa, kuna watu wanawaendea wake zao kinyume na maumbile na wanajihisi ndo raha watu. Hivi tumefikia ni wabaya wa kiwango gani ambao hawaambii? Mtume aliwahi kufikia, alikuwa anajua. Mtume aliwahi kusema maluhuni, ukisikia umelaaniwa maanake Mungu hakuhitaji kwa vyovyote. Ukifa wewe na Mungu ni hatari sana. Mtume anasema maluhunu man ata mraatan fi duburiha, amelaaniwa yule ambaye atamwendea mwanamke mkewe akamwendea kinyume na maumbile. Ni mtu mbaya, anakuwa ni mvita wa Mungu. Lakini haya ukiyafuatilia yanafanyika kwenye miji yetu, na wengine wana majina ya Kiislamu na wanaswali khamsu salawati, wanaswali swala tano, tena inawezekana mbele nyuma ya imamu, yeye ndio asema yuko hapo tayari kuswali, alafu anafanya machafu kama haya. Ndugu zangu, tunamtaka Mungu hatari ya vipi? Mungu amewaelezea watu waliopita. Kuna watu walipita akina Thamudi, alladhina jabu sakhra bilwadi, akina Thamudi walipita, akina Adi ambaye Mungu asema lati lam yukhlaq mithluha, walipita watu wapita, akina Firauni vile autani, alladhina taghaw fil bilad, walifanya uharibifu kwenye miji, faaktharu fiha alfasad, wakafanya. Lakini Mungu asema fasaba alaihim rabbuka sautu adhab, Mungu aliwamiminia adhabu mbalimbali, adhabu, watu wamekufa vifo vibaya. Hata leo hapa juzi hapa tupigwa na corona tena, bahati mbaya sisi tena Waafrika ambao hata teknolojia za kujikinga na makorona hata hatunazo, uelewa? Sisi tumeugua mafua na wanafunzi wangu tunaswali muda wote mafua tupo, lakini wao ambao wana teknolojia wanaofanya machafu, kuna watu wamekufa mpaka kijiji kizima hakuna mtu hata mmoja. Mungu akiamua, Mungu anaweza akatufikishia akatutesa sana kwa machafu ambayo hivi. Ndio maana tunasema hivi, kama Mungu wale kaumu Luti, Mungu anaeleza walivyokuwa wanafanya machafu. Mungu asema ja'alna ghaliyaha safilaha, ile ardhi tukaigeuza juu ikawa chini na chini ikawa, alafu Mungu bado hajatosheka, yaani Mungu bado anapanda, wa amtarna alaiha hijaratan min sijil. Mungu asema tukaleta mvua ya mawe yaliyotoka kwenye jehanamu, wakasambazwa hatari, asira ya Mungu kwa mambo ya kuendeleana kinyume. Mtume anasema la yandhuru Allahu ila rajulin ata rajulan au imra'atan fi duburiha, Mungu hatamwangalia kwa huruma. Mungu atakuwa ana hasira naye yule atakayemwendea mwanamume au mwanamke kinyume na maumbile. Haya ni mambo niliwahi kusema hata Idi iliyopita. Tuyalaani kila mmoja alaani kuliko unavyo, alaani kweli kweli, anatembea na laani. Ni mambo mabaya. Unajua tunamtafuta ni hivi, hata juzi nilikuwa naangalia nani pale swati nini Masadi hii Tabati Yada. Si kuna mwanamke yule aitwa Ummu Jamil, mwanamke mke wake na Abu Lahabi, mke wake na Abu Lahabi na unajua yeye ilikuwa usiku anachukua kuni anaenda kuweka kwenye njia ambayo atapita mtu. Anamkera mtume, anamkera tu, amemkera mtume sana. Ambaye Mungu asema wamraatuhu hamalata alhatab. Abu Lahabi alafu na mkewe, hali ya kubeba kuni, yani ataingia kwenye moto wa jehanamu huku amebeba nini? Mzigo wa kuni, fiji nini? Fiji hablum min masad. Kwenye shingo yake kuna kamba, ataingia na kuni na kamba kwenye shingo yake. Wanasema mwanamke alivyoleta jeuri sana, hata kifo cha kwanza wanasema kana aura, tena alikuwa ni chongo jeuri, ati mtaani nasumbua, ati yuko chongo, haambiwe, haambiliki. Kuna kina mama wengine ni matatizo, ndio maana wanasema hivi, baadhi nisa daun, baadhi ya wanawake ni maradhi, maradhi, ugonjwa UTI, baadhi ya wanawake maradhi, wanaleta tabu kwenye miji, lakini wa baadhuhunna dawa. Bahati nzuri wengine nayo inakuwa ni tiba, wengine ni tiba, sio wote. Hasa huyu alikuwa yuko chongo, lakini matat, amekufa mahnuka, hali ya kujinyonga biha, ile kamba yake ile mpaka inafikia mwisho wa uhai wake, akakerwa, akajinyonga naye, amekufa amejinyonga, amejinyonga. Na siku ya Kiyama ataingia akiwa amefungwa kwenye shingo. Wewe usicheze na Allah. Sasa tunawaambia watu hivi, ushoga acheni, hii si wanaume. Unajua dunia inafikia hatua, dunia ni mbaya. Wanasema sasa hivi wanapitia sheria huko, hata mtoto akizaliwa Asiitwe, asipewe jina la mwanamume au mwanamke, asipewe kwanza, aachwe mpaka abalee, alafu ndio aje achague aishi mwanaume au aishi mwanamke. Yaani watu wamefikia vibaya, watu wabaya.